Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Alivyosema tumekuja upya. Mimi binafsi nimefurahi sana. Hii ni platform ambayo inawezesha wasanii wengi ambao wana vipaji lakini hawana uwezo, sio tu Dar es Salaam, hata mikoani. Na kama ilivyosemwa, hamna kitu mimi napenda kuona jinsi BSS inavyo transform maisha ya watu. It's not about sijui mshindi. Unajua watu wana concentrate kwenye mshindi. Mimi namshukuru Mungu alinifikisha nilikotoka mpaka nilikofika. Najitahidi kushirikiana na Madame Ritha, Salama Jabir na timu yote ya BSS kubadilisha maisha ya watu. Jamani, leo hii ukiangalia kwenye Facebook nilikuwa naangalia Peter Msechu kashabadilisha magari matano. Mimi mwenyewe sijabadilisha magari matano. Umeelewa? Yule ni mtu ambaye tulimtoa Kigoma kama sijakosea.
Yes.
Umeelewa? Maisha yake yamebadilika.
Retro Spark.
Lakini vile vile naomba nimalizie kwa kusema kwamba BSS ni platform inamulika vipaji. It's not a record label. Wengi mnakosea, watu wa media, mnaposema kwa nini mnailaumu BSS. BSS inamulika vipaji. Ni kazi ya record label na managers, watu ambao wanawekeza kwenye vipaji. Baada ya hapo, hawa wasanii wakishafika top 20 pale ni madini matupu, si wasanii wa Ritha. Sijakosea. Unawachukua chukua bure, lakini watu wengi waamini kwamba unaweza ukamchukua mtu bure, unaelewa? Kwa sababu yeye kazi yake ni kusema tu jamani, vipaji hivi hapa. Baada ya hapo watu wanatakiwa kuwekeza. Ndio jinsi wanavyofanya wenzetu Ulaya kwenye platform kama hizi. Record label ikishafika top 20 wameshampigia Ritha Paulsen wa hiyo platform, bwana fulani mimi namtaka, tushamaliza kipindi. Ni hayo tu. Naomba tujiongeze kwa kuchukua hivyo vipaji na kuwekeza, umeelewa, ili hivyo vipaji vile vinaendelea zaidi. Benchmark is not a record label, sio kazi yake. Yeah, asanteni.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.